Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikawa mwanzo wa mwaka, wakati watokapo wafalme kwenda vitani. Agizo la Mungu lilikuwa ni mfalme kwenda wapi?
Vitani.
Ni kweli kabisa Daudi alikuwa amevipiga vita, na katika vita alivyopiga Daudi, kama mnavyojua, mpaka Biblia inasema mikono yake ilikuwa ina damu, kwa sababu Daudi ndiye aliyepambana vita mpaka akahakikisha Israeli imeseto kabisa. Na baada ya kupambana vita vyote akarudi sasa, kuna haka kamji kadogo kalikokuwa kamesalia, haka kanchi, akaona haka, ngoja tu ni mtume Yoabu. Yoabu alikuwa jemedari mkuu wa jeshi la mfalme katika Israeli yote. Akasema haka tu ngoja ni mtume nani? Ni mtume Yoabu. Alafu yeye akabaki, lakini agizo mfalme alipaswa kutoka kwenda wapi?
Vitani.
Ninazungumza hili kwa sababu kanisa zima liko vitani, kwa sababu mkutano huu ni mgumu. Tunapambana dhidi ya mamlaka zisizoonekana ambazo ni hatari, bila Yesu hauwezi. Na nikuombe, chukua fursa. Kanisa hili lote ninavyoliona hivi likiamua kuomba pale, tunaweza tukafanya mambo makubwa sana. Sasa unapaswa uniombee sana, kwa sababu jeshi la Bwana liko wapi? Pale patafanyika kitu. Unapoomba pia omba. Kanisa hili limeshakuwa kubwa, tunahitaji tufanye splitting. Angalau sasa tupate kundi pale tulilee ndani ya mwaka mmoja, litengwe kanisa pale. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unawaza hivyo vitu. Hapa mwaka jana nilikuta mzee Karoli hapa ana wazo la kupanua kiwanja. Sasa niwaambie kwanza tukapanue kule kwanza, tuhakikishe tumepata eneo kule ili tufanye splitting ya ili kanisa lipanuke, huduma yetu iweze kupanuka zaidi. Mfalme alipoacha kwenda vitani, wakati ni wakati wafalme wanapaswa kwenda vitani, yaani wakati wa kutoka wewe wendi, na agizo lilikuwa kwenda vitani. Walioenda vitani wakafanikiwa huko vitani, ndipo mfalme akapanda kwenye dari ya nyumba. Si nyumba ya kifalme bana. Alafu sijui mabafu ya siku hizo yalikuwaje, sijui alikuwa anaoga ziwani yule mama, sijui alikuwa anaoga nyumbani kwake, sielewi kwamba alikuwa anaoga sehemu ya wazi, lakini Biblia inasema mfalme anasema ikawa wakati wa jioni Daudi akaondoka kitandani akatembea juu ya dari ya nyumba la mfalme, jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana wa kupendeza macho. Yaani unaweza sasa shetani anaingia kati, kwa sababu Mungu anataka uingie kwenye uwanja wa mapambano, umwagiwe Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu ikupate. Na kwa sababu kule ambako nguvu ya Roho Mtakatifu inamwagwa, kumbuka niliwaambia kwamba Roho Mtakatifu anamwagwa kwa wote walioko vitani, kwa wote walioko kazini. Kama hauko kazini, usitegemee mbaraka wa mvua ya Roho Mtakatifu. Na kama hautapokea mbaraka wa Roho Mtakatifu, hautapata nafasi ya kusimama kwenye bahari ya kioo. Na usiposimama kwenye bahari ya kioo, dhiki kuu inakuhusu. Kwa hiyo unapopambana na maisha, angalia sasa agizo la Bwana ni nini. Nisingekuwa na kesi sana kama hii effort labda ilikuwa ni ya mwaka mzima, ungesema sasa mwaka mzima mchungaji utafanya nini? Hapana, hii effort ni ya wiki ngapi? Zitoe kwa Bwana, ubaki na hizo siku nyingine. Wakati anaendelea hapo gorofani, anaangalia mwanamke mzuri anaoga, akatuma. Kumbuka ulikuwa ni wakati wa jioni, unaenda usiku. Akatuma wajumbe, nileteeni mke wa mtu. Baada ya kuletea huyu mke wa mtu, mambo yakaendelea. Siku hazijaenda, kwa sababu mama alikuwa ametakasika.
Siku hazijaenda analetewa barua. Mama ameandika barua, mzee, mimi nina ujauzito wako mfalme. Na baada ya kusema nina ujauzito wako, sasa mfalme atafanya nini? Kwa sababu sheria inasema atakayefanya tendo hilo apigwe mawe mpaka afanye nini? Lazima sasa tuanze concealment, tuanze kutafuta namna ya kufunika hilo tatizo, kwa sababu ni la hatari, na mfalme amelifanya. Na mume wa huyu mama alikuwa ni jemedari anayetegemewa vitani, alikuwa ni yule kamanda wa vikosi vya mbele. Anawaza sasa, huyu ni mke wa mtu, siwezi kumwoa mke wa mtu, na mimi nikiwa mtumishi wa Mungu siwezi kumnyang'anya mtu mke wake kama walivyokuwa wanafanya Wamangi. Basi akasema hapa dawa ni kuua. Unaona, yani kitendo cha kukataa kwenda vitani, application kwako inaweza ikawa tofauti na Daudi, lakini shetani anaweza akakuingiza kwenye changamoto hiyo hiyo kama ya Daudi, lakini tukio linaweza lisiwe kama la Daudi, kwa sababu Mungu amekusudia kulimwagia kanisa nguvu ya Roho Mtakatifu, na ndio maana ameleta effort ili kule kazini tupate nguvu. Alafu sasa wengine hawaendi. Ina maana tayari huku kuna kundi ambalo linakosa nguvu ya Roho Mtakatifu na kule kuna kundi linalopata nguvu ya nini? Tayari kanisa linakuwa na makundi mawili, na hayo makundi siku zote ndio huwa yanavutana katika utendaji. Sasa Mungu anaposema hivi ni sawasawa na umetembea na gari lako, umehisi mafuta yamepungua, unaenda petrol station kuongeza mafuta. Sasa Mungu anataka kutuongezea mafuta kwa kutunoa, kwa sababu akisimama huyu mchungaji anayefundisha kaya na familia, wewe unapata neno. Akisimama mchungaji anayefundisha afya, unapata. Akisimama mchungaji ambaye anahubiri mafundisho makuu, unapata. Zile semina za usiku unapata. Kwa sababu sitaweza tena kuja kuzifundisha kwa maeneo haya. Nikishamaliza hizi effort za mzunguko kwa kanda hii, msitegemee tena mimi nitafanya effort huku. Na sasa tushirikiane basi tupate nguvu. Haipatikani. Sasa hapo Mungu anapotaka kubariki, huku nyuma kuna mmoja tena kiongozi mkubwa ameacha kwenda. Na kwa sababu sasa Mungu anaanza kufunua, Daudi ametenda hiyo dhambi na hiyo dhambi kwake imekuwa kubwa sana. Na hapo sasa anasema dawa ya kufunika hii dhambi, kwa sababu aka kamimba akajakuwa, nimuite yule mwanamume fasta aje aende nyumbani. Alafu akishaenda nyumbani akae siku mbili, nimruhusu aende wapi? Arudi vitani. Itaonekana hii mimba sio ya kwangu, ni ya nani? Sasa Mungu naye akamtumia. Kumbuka huyu aliyetoka vitani ana nguvu ya Roho Mtakatifu. Aliyebaki nyumbani yeye ndiye ana ploti za uovu. Pale ninafundisha pale, haya mafundisho ninayofundisha pale, usije ukajidanganya eti kwamba ni ya hao tunaowahubiri. Ni ya kwetu. Njia mbili. Njia moja ni njia ya Kaini na njia moja ni njia ya Ibrahimu. Ibrahimu siku zote alikuwa anatii, Kaini siku zote alikuwa hatii. Kwa hiyo katika hizo njia mbili kuna shida. Sasa hapa tumeshampata Daudi tayari ameshaingia kwenye ile njia mbaya, alafu tunamuona Uria yuko kwenye njia ya Bwana. Na Biblia inasema huyo mwaminifu hatakufa. Mwisho Uria anakuja, anaambiwa sasa nenda kastarehe. Nitastarehe vipi wakati huko wanajeshi wenzangu wanapambana? Kweli ninaweza nikapata hata hamu ya kustarehe na mke wangu? Akasema hamuna. Jamaa akalala hapo. Kwa hiyo ploti ya kwanza ya mfalme ikafeli. Inapofeli shetani anakuletea njia mbadala, anazo nyingi sana. Akamwambia hapana, huyu subiri kesho hapo umkanyage pombe alewe ili akose cha kufanya. Mfalme akamchochea pombe. Lakini pamoja na hayo bado Mungu amekusudia. Mfalme akamwambia shuka kwa mke wako. Hakushuka, akaenda kulala kwa watumishi. Asubuhi anaamka, imeshindikana. Unaona sasa plots, yani unashindwa kushirikiana na watu wa Mungu alafu unashiriki kuimaliza kazi ya Mungu.
Akasema sasa dawa ya huyu ni kifo. Sasa anawapanga watu wa kumuua. Na Uria maskini akabeba barua yenye hati ya kifo chake, akaenda nayo mpaka huko jeshini. Alipofika huko akampa bosi wake. Alafu jeshini ni kutii tu, kwa sababu mfalme akishasema kuna maelezo, hata kama unaumia vipi. Uria akapangwa katika mashambulizi ya mbele, akauawa. Alivyouawa, mfalme badala ya kuumia moyo anasema upanga humla huyu na kufanya nini? Afu ndio akaona sasa hapa safi kabisa, ngoja nimchukue na huyu mke niweke ndani. Akaweka ndani. Sasa mfalme amekuwa mkatili kiasi cha kutisha, mpaka hata mbingu zinapoangalia hivi nasema haya yanapaswa yafanywe na wapagani, yanafanywa ndani ya kanisa. Mungu akasema hapana. Na ndipo Pastor 11 12 1 akatuma nabii. Utaenda kuishi, utanisomea tu fungu la 14. Naomba unisikize vizuri kwa kuokoa muda, kwa sababu leo sitaki kuweka muda mrefu hapa.
Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 12.
Unaweza piga kituo kwanza. Utaenda ile aya ya 14. Daudi akiwa ametulia sasa, akaletewa kesi. Akaja nabii anaitwa Nathan. Na nabii Nathan alivyokuja, akaja kana kwamba anamletea stori ya ukweli iliyotokea katika ufalme wake anaouongoza. Na baada ya Nathan kuja akiwa na habari alizokuja nazo, akamwambia mfalme, akasema, naam, kwenye nchi yako ndio kuna mtu tajiri ambaye alipata mgeni. Alipopata mgeni, huyu tajiri alikuwa na ng'ombe wengi, kondoo wengi, mifugo mingi, lakini kulikuwa kuna maskini mmoja ambaye alikuwa ana kandama kamoja. Alikuwa anakapenda hako kandama kiasi kwamba hata wakati anapokula chakula alikuwa anakula pamoja nako. Sasa huyu tajiri alipopata wageni akaenda kumnyang'anya yule maskini ndama wake, hakutoa kwenye kundi lake, akamchinja. Daudi akasema huyu mtu ndio fungu letu kuu. Hebu soma hapo kwenye fungu kuu. Yaani mfalme ambaye ametoka muda mfupi tu kumuua mume wa mtu na kumchukua mke wake, anakasirika kwenye kesi ya mtu aliyenyang'anywa ng'ombe, tena ndama. Hebu soma.
Samueli wa pili sura ya 12 aya ya 5 na ya 6 inasema, ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathan, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili hakika yake astahili kufa, naye atamrudishia yule mwanakondoo mara nne, kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma.
Ehe. Ndio. Naam. Ehe. Ehe. Naam. Ehe. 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 Hapo pana shida. Yaani wewe uko hapa kanisani kila siku unafuta majina ya mabinti waliopata ujauzito kwa sababu mimba haijifichi. Lakini wewe unayafanya, hata usiku wa jana ulikuwa unayafanya. Hapo hapo unanyoosha mkono kabisa ili mtu aondoke. Ndio dhambi hii ambayo Daudi ameua mtu akafanya nini? Akachukua mke wake, alafu analetewa kesi tu ya mtu ambaye amenyang'anywa ndama, anatoa hukumu ya kifo kwa huyu aliyenyang'anya ndama. Alafu sio hivyo tu, arudishe mara ngapi?
Mara nne.
Daudi mfalme, kumbe analetewa kisa ambacho kinatokana na yeye. Daudi, wewe umekuwa na huruma kubwa namna hii, kwa sababu hapa anasema kwa sababu hakuwa na nini?
Na huruma.
Hebu rudia hilo fungu vizuri, ndio kiini changu kiko hapa. Ni vitu gani ambavyo tunavifanya kwa watu ambavyo sisi tunapoletewa kesi za wengine tunahukumu kwa toni ya juu kabisa, wakati sisi wenyewe tunayafanya maovu makubwa kuliko hayo tuliyopelekea hukumu.
Matokeo yake hiyo hukumu huwa inafanya about turn, inarudi kwako. Kwa hiyo unaweza ukashangaa unaingia katika msukosuko, ni kwa sababu hujajua ulimtendea mtu fulani kitu fulani ambacho kilikuwa ni cha kikatili, alafu wewe sasa inavyokuja kwako kunakuwa tofauti. Hebu soma
Samueli wa pili sura ya 12 aya 5 na 6 inasema, ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathani, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili hakika yake astahili kufa, naye atamrudishia yule mwana-kondoo mara nne, kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma.
Ndiyo. Na anatakiwa, Hivi mpo pamoja nami? Mpo kabisa? Mfalme amekuwa na ukatili, na sasa Nathani anageuka anamwambiaje? Nani huyo mtu? Hebu soma mchungaji.
Mstari wa 7. Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda, na kama hayo yangalikuwa machache, ningalikuongezea mambo kadha wa kadha.
Ndiyo, uwe mfalme, Ndiyo, Ndiyo, nimekuinua, Naam, nikakuongezea,
Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake?
Naam,
Umempiga Uria Muhiti kwa upanga, na umemtwaa mkewe awe mke wako, na umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni.
Naam, Ndiyo, Naam,
Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako.
Hebu subiri hapo. Sasa ameorodheshewa. Yaani nataka ukitoka hapa leo, nenda kaangalia orodha yako. Na angalia unahukumu kwa haki. Angalia orodha yako vizuri kabisa. Lakini consequence yote hii, ikiwa tu Daudi angekubali kwenda vitani, angepata nguvu ya Roho Mtakatifu, angepata mwongozo wa Roho Mtakatifu, haya yasingempata. Yawezekana hata tulipokuwa katikati hapa kwenye effort zinazoendelea, kuna waliofanya dhambi ya Daudi miongoni mwa washiriki hapo. Nenda kaitubu. Ambao muda waliotakiwa kuwepo kwenye effort waliacha kuyabatiza macho yao, wakaona wakati tunapambana kule Lokoro, wao wanafanya, hao wanaturudisha nyuma, wanavuta nyuma. Wangelikuja kule wangepata neno ambalo lingewasababisha, kwa sababu flow ya maneno yote yanayotoka kwenye neno la Mungu yatakusababisha ugairi uovu unaotaka kufanya na utaokolewa. Ndio maana tunasema penye effort panamwagwa Roho Mtakatifu. Soma Roho ya Unabii itakwambia vizuri. Sasa mfalme anaanza msukosuko. Ilikuwa ni starehe ya muda kitambo tu. Ameua, amesema uongo, na baada ya hayo sasa hukumu, judgment inakuja kwake. Anamwambia, mimi Bwana nimekupa mtoto wa Sauli umeoa. Na sijui kama hapa pia alishamchukua yule wa yule mpumbavu aliyekuwa anaitwa Nabali. Sielewi kama hapa alikuwa ashamchukua. Ana wanawake wengi, ana masuria, concubines alikuwa nao wengi. Alafu Mungu anamwambia kama itoshi ningalikuongezea kama ungeliomba. Sasa ni nini kilichokusababisha ukaenda kwa mke wa Uria? Hukuisikia sauti ya kwanza ya kwenda vitani. Wiki hii njoo vitani. Bwana Yesu asifiwe. Si ukaingizwa kwenye msukosuko wa Daudi. Sasa anaanza kutajiwa mambo ambayo yanakwenda kwake. Anasema upanga hautaondoka, sio katika Israeli, nyumbani kwako. Hivi habari ni njema. Yeye ina maana vita sasa, kwa kuwa kule tunapambana na umeamua kuwaua wale wapambanaji walioko vitani, na umeamua kuwakosesha wale wengine, kumsogeza Uria mbele akauawa kule vitani. Sasa hivi unaweza ukaua wapambanaji kwa maneno tu. Basi wewe ule upanga wa vitani unarudi nyumbani kwako. Hebu endelea.
Mstari wa 10 anasema, basi sasa upanga utaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau, ukamtwaa mkewe Uria Mhiti.
Naam. Dharau kwa Mungu,
Kuwa mke wako. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako.
Wewe umefanya uovu. Namba moja, upanga hautoki nyumbani kwako. Namba mbili, anasema anakuondokeshea uovu, yaani kuondokeshea uovu, uovu unakuja nyumbani. Sasa endelea msomaji.
Nami nitawatoa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako.
Sasa na wewe si umemnyang'anya Uria mke, mimi namchukua mke wako naye nampa huko,
naye atalala na wake zako mbele ya jua hili.
Tena yatafanyika hadharani aibu yote kwamba mke wa mfalme anafanya hivi. Endelea.
Maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri.
Wewe ulifanya kwa siri,
bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli,
mimi ninalifunua Ndio maana Mungu aliacha.
na mbele ya jua.
Ellen White anasema hii ni black page katika Biblia, ila kwa ajili ya sisi kujifunza. Ninaposema twende vitani, twendeni. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi, Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako.
Anajuta, anaumia. Dhambi imeondolewa, ila sikiliza vizuri, dhambi imeondolewa, ila consequence, results, matokeo ya ile dhambi yapo. Ile dhambi ya wewe kukosa uzima wa milele tunaiondoa. Laiti kama Daudi angelikaa sawa, mambo yasingekaa sawa. Hebu endelea.
Hutakufa.
Haufi Daudi.
Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru.
umetuaibisha, Hebu rudia hapo.
Lakini kwa kuwa
kwa tendo hili,
kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru. Mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa.
atakufa, Hata ukiishia hapo, umewapa adui za Mungu nafasi ya kukufuru. Wakati fulani jiangalie, hata unapokaa na mtu unaongea habari za mtu, ongea habari za mshiriki ikiwa unaziongea kwa hali positive, lakini kama unaongea negative, acha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unajikuta unahamisha mambo ya ndani unapeleka huko nje kwa sababu ya kutaka kuongea, unawamaliza wapiganaji wa Bwana. Haya yote yasingelitokea kama Daudi angeenda vitani. Akaajiriwa na shetani, akaanza kufanya haya maneno. Na sasa ngoja nikwambie, kule alisemaje? Mtu huyu anapaswa kulipa mara ngapi? Hiyo kitu Mama White ameizungumzia sana. 4 folds. Anatakiwa kulipa mara ngapi? Namba moja, angalia sasa kwamba amesamehewa dhambi, yeye asife, lakini ayaone mambo yanayotokana na tendo lake la dhambi, ili na sisi tujifunze. Mungu anasema Daudi mtumishi wangu mwaminifu, na anampenda Daudi kwa sababu ya toba, lakini Daudi alikinywea kikombe kwa hili tendo alilolifanya. Namba moja, anasema atalipa mara ngapi? Mtoto aliyezaliwa na Bathsheba akafa, akawa amelipa mara hii. Alafu anaendelea kusema nitakuondokeshea uovu katika nyumba. Yaani kitendo cha kutokwenda vitani umezalisha msururu wa matatizo, na uovu ule aliuona kwa macho, kwa sababu ni jambo gumu na baya kwa mtu kutembea na dada yake. Mtoto wa Daudi anaitwa Amnoni akampenda dada yake Tamari, alafu akambaka. Na alipombaka kwanza yule dogo akajifanya anaumwa, eti upendo kwa dada. Hivi kweli tunafikiriaga vizuri hapo? Si bora sasa hao wengine. Dada akampenda dada yake, afu akafika mahali alikuwa na rafiki yake, si ni mtoto wa mfalme bana. Rafiki yake akamwambia, ndugu yangu, mbona siku hizi unaugua sana? Akasema hapana, yani ninampenda Tamari. Na ngoja niwaambie, mama wa Absalom alikuwa ni mzuri, na katika watoto wa Daudi waliokuwa na sura nzuri kuliko wote ni hawa watoto wawili, Absalom na Tamari. Alikuwa ni mzuri, Absalom mwenyewe alikuwa ni mzuri wa uso. Alikuwa ni handsome. Sasa Amnoni alikuwa ni wa mama mwingine. Alipomwangalia Tamari akasema, huyu aondole, achukuliwe na wengine, hamuna. Kila akimwangalia dada anaugua, kila akimwangalia dada anaugua. Upendo ambao ni wa mhemko. Mwisho rafiki yake akamwambia, mbona unaumwa? Sasa siumwi, ninauguzwa na uzuri wa dada yangu Tamari. Sasa akaambiwa ni mtoto wa mfalme alafu unashindwa. Akaambiwa wewe unataka kuwa mjinga. Mwambie mzee unaumwa, Tamari aje akupikie. Ndio akatuma waraka kwa mfalme, ninaumwa, naomba Tamari aje anipikie. Tamari naye akaja akapika mkate wake vizuri, akabeba, anapeleka, anashangaa, aambiwe lete sebuleni, anasema hapana, lete chumbani. Anapopeleka chumbani, si ni binti mfalme na kijana wa mfalme, nani anaweza akawa na wasiwasi nao? Anasema basi Amnoni akasema basi wengine wote tokeni, nendeni mbali. Badala ya kupokea sinia, anamvuta mkono dada, njoo tulale pamoja. Anamvuta mkono dada, anamwambia hapana kakaangu, usifanye hivi, ni bora uongee na mzee, hata kutukubalia tu, hii aibu utaipeleka hapa. Akamwambia we tulia. Akamtweza nguvu, akamtweza ubikira wake, akamshinda nguvu, akambaka. Baada ya kumbaka, sasa cha ajabu ni kwamba uangalie jinsi ambavyo upendo feki ulivyo mbaya. Biblia inasema akamchukia machukio makuu kuliko ule upendo. Yaani ule upendo aliokuwa anampenda ukageuzwa ukawa chuki. Akaanza kumfukuza, akamwambia mtoeni huyu mwanamke huku, sielewi kwa nini alimchukia hivyo. Ndipo Tamari akajirushia mavumbi kichwani, akaenda analia, kwa sababu sasa si mwanamwali tena, na sheria inasema huyo hataolewa maisha yake yote, anakwenda kufungiwa mahali kwa maisha yake yote kwa aibu aliyoifanya. Ndipo Absalomu akaona lile jambo, alipoliona akaumia moyo na akapanga kumuua ndugu yake. Upanga hautaondoka wapi? Yaani angalia hizi consequence. Yaani wewe tu umemtamani mke wa mtu afu umefanya tu simple. Sasa adhabu inakuja, matokeo ya kile ulichokifanya. Namba moja, uovu, mtu anamtamani dada yake. Alafu sasa mauaji yanaanza katika nyumba ya nani? Kuna kitu ambacho nilikuwa natamani nikusomee, nimekiona hapa nikasema ngoja nikisome kwa faida ya wazee wa kanisa na viongozi. Mama White katika kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa wa 728 aya ya kwanza anasema hivi: David had neglected the duty of punishing the crime of Amnon. Daudi alipuuzia jukumu la kuadhibu dhambi ya Amnon. And because of the unfaithfulness of the king and the father and the impenitence of the son, na kwa sababu ya kukosa uaminifu kwa mfalme na uovu uliofanywa na huyo mtoto, anasema the Lord permitted event to take their natural course. Mungu anapoona uovu umefanyika, ana permit matukio, anaruhusu matukio yaanze kufuata utaratibu wake, kwa sababu ikiwa Daudi angelimtoa Amnoni akapigwa mawe akafa, Mungu angesamehe hiyo dhambi. Lakini upendo wa Daudi kwa mwanae Amnoni, licha ya kusikia alichotendwa binti yake Tamari, akasema hii hamna, siwezi kuifanya. Ndipo mtumishi wa Mungu anaendelea kusema, and did not restrain Absalom, Mungu hakumzuia Absalom katika mpango wake. Anasema hii sasa, nisikilizeni vizuri wazazi. When parents or rulers neglect the duty of punishing iniquity, wakati wazazi au viongozi watawala wanapodharau au kupuuzia jukumu la kuadhibu uovu, God himself will take the case.
Mungu mwenyewe ataichukua hiyo kesi in hand, katika mkono wake. Alafu anasema his power will be in measure removed from the agency of evil so that at train of circumstance will arise which will punish sin with sin. Anasema Mungu anapochukua hilo jukumu mkononi mwake, kwa lugha rahisi kabisa, anaruhusu sasa dhambi iibuke iadhibu dhambi hapo nyumbani kwako. Sasa amemfanya Absalom kuwa dhambi ili aende akamwadhibu Amnoni aliyetenda dhambi, kwa sababu mfalme alipaswa tu kuruhusu kushughulikia uovu. Ukiona uovu unaingia kanisani, unatakiwa ushughulikiwe faster ili kusababisha ya mambo ya kijana Absalom anaamua kuinuka kwenda kumuua nani? Ndugu yake Amnoni. Lakini Daudi angeruhusu sheria ifuate mkondo, amtoe Amnoni apigwe mawe, haya yasingetokea. Kwa hiyo kwa sababu ya uzembe wa mfalme, ukiendelea kusoma hapo chini anasema kwa sababu ya upendo wa mfalme kwa watoto wake alishindwa kukemea hizo dhambi, ndio maana mambo yanaharibika. Lakini kumbuka haya yote yani sasa hivi mfalme yuko busy kushughulika na nini? Uovu wa mtaani umehamia nyumbani, upanga wa mtaani umehamia nyumbani, kwa sababu hakwenda wapi? Chukua tu hiyo, ukwenda wapi? Hapo mbona unasema kidogo kidogo? Fanya mahesabu. Kitendo cha Absalom kumuua Amnoni, kwa sababu alimwambia baba yake, naomba muda wangu wa kukata kondoo, kwa sababu mfalme alikuwa amewapa. Kuna somo zuri hapa kwa Daudi. Hawa watoto wa mfalme walikuwa wamepewa miradi na kila mmoja alikuwa na mradi. Absalom alikuwa ana kondoo wake, na hivyo anamwambia mfalme, sasa ninaomba ndugu zangu waje wanisaidie kufanya kapati kidogo ka kukata nini, manyoya ya kondoo. Wakaenda watoto wote wa mfalme. Alafu Absalom akamwambia watumishi wake, mpeni pombe huyu jamaa alewe, ule ule wa baba yake, peni alewe kabisa. Akishalewa chukua mkuki, choma, ua kabisa. Msiogope, muwe na nguvu, si ni mimi mwana wa mfalme nimewaambia. Amnoni alivyokunywa pombe akalewa, wakamuua. Lakini hii yote inatoka wapi? Kule mwanzo alivyoletewa kesi ya ng'ombe, akasema analipa mara ngapi? Akawa amelipa mara. Sasa huku si ulihukumu kesi ya ng'ombe, lakini wewe kwani uliua ng'ombe au uliua mtu? Kwa hiyo lazima ulipe watu. Kipimo kile unachopima na kusukasuka ndio cha kwako. Kwa hiyo hapo na wewe unalipa nani? Wewe ingekuwa Daudi alichukua ng'ombe basi angelipa ng'ombe, lakini amechukua mtu. Kwa hiyo na hukumu yake ilikuwa ni kulipa mara ngapi? Na kuuawa. Akasema hiyo ya kuuawa sasa hiyo nimesamehe, ila hizi utalipa. Jamaa akalipa mara ngapi? Alafu anashangaa uovu tena unaibuka. Absalom naye anaenda kukaa mtaani, anaanza kuamua kesi za mfalme. Watu hawaendi tena kwa mfalme, wanakuja kwa Absalom. Cha ajabu watu wote wa Israeli wakaona Absalom, unajua alikuwa ni mzuri wa sura, eh? Wakaona huyu ndiye anayefaa kuwa mfalme. Watu wakamwambia mfalme, kesi za huku haziji siku hizi, mtoto wako ameanza kutawala huku, kwa hiyo muda si mrefu mambo yatakuharibikia. Daudi alivyoambiwa hivi, anakuja kushtuka, tayari Absalom ana influence kubwa kwa Israeli yote. Mwisho Daudi anakimbia tena ikulu, anakwenda msituni. Umemkimbia mtoto, si mfalme umeshindwa? Lakini nini? Hukwenda vitani ukapata nguvu ya Roho Mtakatifu. Haya ndio yanayokupata. Daudi akakimbia huko porini, akaenda akaishia huko. Wakati anahangaika huko na hawa alionao huko, huku Absalom anamshauri ambaye alikuwa ni mshauri wa mfalme, lakini alikuwa hampendi, anaitwa Ahitofel. Huyo mshauri alikuwa ni hatari. Kuna washauri wengine kushauri kitu ni 18 goli linaingia. Sasa Absalom amemchukua mshauri, na ndipo Daudi akasema kama Ahitofeli amechukuliwa na Absalom, ushauri wake pale mambo ni magumu, kwa sababu anamjua ni mtu wa ajabu. Akasema sasa, sikiliza, twende porini. Anaenda porini. Absalom, ushauri wa kwanza wa Ahitofeli, sijui ni Ahitofeli, lakini nafikiri alikuwa anaitwa Ahitofeli, hilo jina nimelisahau kidogo.
Ushauri wa kwanza, ule mshauri aliyemchukua mtoto wa mfalme ili awe mfalme, akamwambia nenda ikulu, jambo la kwanza wachukue wake za baba yako wote na wale masuria, lala nao. Soma vizuri kisa hiki. Na ndio maana fungu limesomwa na pastor hapo anasema wewe ulifanya kwa siri, mimi nitafanya. Wakachukuliwa wale masuria wote wa Daudi, wakawekwa juu ya hema, pakatandikwa huko. Absalomu akatembea na mmoja baada ya mwingine, wake za baba yake. Na hiyo ni kuonyesha kwamba Daudi hana nafasi tena pale, mtoto amechukua. Ushauri wa yule jamaa, akalala nao. Yanatimia tu hayo, upanga, uovu unaendelea kuondoka nyumbani kwako. Alimaliza kufanya hilo jambo, vita ikapamba moto kati ya jeshi la Absalom na jeshi la Daudi. Mtoto anamtafuta baba yake ili amue, baba anamtafuta mtoto. Ni katika hiyo hali tunaambiwa vita ilivyopamba moto, Absalom akawa anakimbia na nyumbu yake, kwa sababu alikuwa na nywele zile za nzuri ndefu. Akafika katika mti, zile nywele zikanasa, farasi akatoka peke yake, yeye akabaki amening'inia. Yoabu ambaye alikuwa ni askari jemedari mkuu mfalme, akaletewa taarifa na kijana, nimepita nikamwona Absalomu amening'inia kule. Akamwambia, unaniambia hizi habari sasa hivi hapa? Nenda kasome vizuri hapa. Wewe unaniambia mimi hizi habari? Wala sina muda wa kusikiza habari zako. Akachukua mkuki wa meno mangapi? Akaenda akamkuta Absalomu, akamchoma mpaka ikatokea huko. Absalomu akafa. Atalipa mara ngapi? Amelipa mara ngapi sasa? Hata Daudi anaanza kujifanya unafiki. Alipoambiwa Absalomu amekufa, anaanza kulia, Absalomu, Absalomu mwanangu. Yoabu akamwambia, we, huyu mtoto ambaye anatusumbua hapa, tena toka ukaombe Israeli, vinginevyo ufalme wako unakwisha. Ndio Daudi akaelewa haraka, akaenda kuomba Israeli, akarudi nyumbani, akarudi ikulu. Amekaa pale ikulu, maisha yanaendelea ikulu. Akalipa mara ya mwisho. Sasa Daudi amekuwa mzee na yuko katika hali ya mwisho mwisho na anahitaji kutawadha mfalme, lakini alishaahidi Suleimani atakuwa mfalme. Alafu huku sasa akasikia tena kuna mtoto wake mwingine anaitwa Adonia, naye anamendea ufalme. Kwa hiyo vita inaanza kuja tena kati ya watoto wawili, na ndipo mfalme Bathsheba akaenda kwa Daudi akamwambia, uliahidi kwamba Suleimani mwanangu atakuwa mfalme, inakuwaje sasa tunasikia Adonia? Ndipo mfalme akasema, fanyeni haraka, lete watu ni watawadhe. Akamtawadha Benaya kuwa akamchukua nani? Akamchukua huyu alikuwa anaitwa Daudi, akamchukua Suleiman akamtawadha kuwa mfalme. Adonia alivyosikia huko akaogopa, lakini Suleimani akamuita akamwambia, sikiliza ndugu yangu, ninajua tulikuwa kwenye kinyang'anyiro sawa, lakini kuanzia leo nimekusamehe kwa hii dhambi ya kwanza, ila nikisikia kitu kingine kutoka kwako hakika utakufa. Na ndipo baada ya muda na nani huyu Adonia akawa bado anatamani ufalme, akaenda kwa Bathsheba. Unajua Daudi alivyokuwa mzee alikuwa hana joto. Wazee wakasema, sasa huyu mzee tumpendekeze binti mdogo wa miaka 16, 15 atakayekuwa analala naye. Si kwa maana kwa sababu alikuwa ameshakuwa mzee wa siku, ni ili apate joto, mfalme apate joto. Huyo binti akawa analala na mfalme, si kwa maana ya kufanya naye jambo lolote isipokuwa kumtia joto. Na baadaye mfalme alivyokufa yule binti akabaki. Sasa anakwenda Adonia kumwambia Bathsheba, mama wa mfalme Suleiman, aende kwa mtoto wake aombe ruhusa ili Adonia amuoe nani? Amuoe yule binti. Yule alikuwa anaitwa Mshulami, sio jina lilikuwa liko la namna hiyo. Sasa mama naye akabeba ujumbe kwa mwanaye akasema, ninaomba huyu mtoto aolewe na Adonia. Suleimani akamwambia mama, ukitaka huyu aolewe na Adonia, mpe na ufalme. Kuna amani tena hapo?
Akamwambia, mama, ninakupenda lakini sikia, huyu Adonia leo alichokitafuta ni kifo chake. Akamtuma Benaya akaenda kumuua Adonia, akafa, akawa amemaliza kulipa mara ngapi? Sasa sikiliza, na mimi nafungia ubiri langu hapa hapa. Katika kitabu cha Wazee na Manabii sura ya 749 aya ya 2 anasema, execution of sentence upon the son of David, huyu Adonia, yani hukumu ya kifo kwa mtoto wa Daudi, huyu anaitwa Adonia, completed the fourfold judgment, ulikamilisha hukumu ya mara ya nne, that testify to God's abhorrence of the father's sin, ambayo ilikamilisha au kushuhudisha hasira ya Mungu kwa dhambi ya baba. Wewe unasema nitalipa mara ngapi? Somo la leo, haya yamempata Daudi kwa sababu aliacha kwenda wapi? Ikiwa una sikio la kusikia, ninadhani kesho mkutano utajaa. Sitaki nikunyooshe kidole. Mkutano utajaa kwa sababu unaniangalia kwa macho mangapi? Wala sitahitaji kukuamsha. Ila sikuombei uache kuja alafu kutana na msukosuko uliompata Daudi. Wewe mwenyewe unajua uzito unachokifanya na uzito Mungu anaotaka uende kule ili ukampate Roho Mtakatifu. Hiyo ni moja. Malizia deni lako. Hiyo ni ngapi? Mikutano yetu inasema jirani yangu kwa eh? Jirani yangu kwa Yesu. Hebu semeni wote, jirani yangu kwa Yesu.
Jirani yangu kwa Yesu.
Maudhui na makusudi ya hii kauli mbiu ni kwamba kila mshiriki kwenye hii effort anatakiwa amshike mkono jirani yake anayempenda huyu, ampeleke kwenye mkutano ili akutane na hawa wachungaji.
Ya makelele, Yesu aja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yu aja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yu